Lakini pia pamesemwa waqila ziyadatun fil umri ala alhaqiqa, hiyo ni ziada ya umri kwa uhakika, na yanakuwa hayo ni makadirio ambayo malaika hawayajui, amebaki nayo Allah subhanahu wa ta'ala, na huyazidisha kwa mja wake atakapo, na haulizwi anachokifanya. Wako wanaochuoni waliokwenda na kauli hiyo. Ayuha nas, akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii kaitaja Imam al-Bukhari, kadhalika Imam Muslim. Angalia fadhila za kuunga undugu. Kwa hivyo wale wenye kuona kwamba kufungua milango kwa ndugu zako ni kufungua umaskini, waangalie hadithi hii. Pana watu hawataki ndugu, anaona kuachilia ndugu bwana ni umaskini. Kwa hivyo mtu anafanya ubakhili kwa ndugu zake kwa kuona kwamba watamfilisi, watamgharimu. Unaona bwana, najua bwana, ndugu bwana lazima uwapimie bwana, kiendekeza endekeza undugu bwana. Haya, man ahabba, sisi tunaamini wahi bwana, an yubsata lahu fi rizqihi. Na Allah ameondosha baraka kwenye familia nyingi ulipoingia uchoyo na ubinafsi. Mimi hayo huyasema kila siku. Familia nyingi zilikuwa zina baraka, watu wanaishi maisha mazuri na hawakosi riziki na wala hawakuwa matajiri. Lakini leo watu wamerudi kwenye ubinafsi. Mtu ndugu zake ni wale watoto wake ndio ndugu zake, mke na vitoto vyake vile viwili sijui vinne, basi. Wengine kawafungia vioo hivi, na hata akizungumza nao au akimueleza jambo lao kama vile jambo la watu wengine tu. Unajua pana watu wako hivyo, mtu anazungumza na ndugu yake, kaka yake, mdogo wake aliozaliwa naye, anazungumza na mjomba wake, anazungumza na ammi yake, baba mkubwa mdogo, anazungumza na khali, mjomba huyo, mama zake wadogo wakubwa, kama vile anazungumza na watu wengine. Yaani ndugu yake anamuelezea matatizo, anavyomsikiliza na anavyomjibu kama anavyozungumza na mfanyakazi wake dukani kwake. Yaani ni mtu wa kawaida. Kumbe mambo yamefikia huko bwana. Aise, poleni bwana. Do, nilikuwa sina habari. Lakini ndio hivyo bwana, ndio maisha hayo, pambaneni bwana. Mtu anawajibu ndugu zake hivyo, anaweza matatizo, pambaneni bwana. Najua mjini hapo, si ndio eh? Wakati mwingine kila mtu apambane na hali yake, hakuna watu hao. Huyu hajielewi huyo. Asome hadithi kama hizi. Wazi.